Na kuna mtu mwingine kaenda kusoma lakini kasomeshwa bahati mbaya mapokezi mabaya, na aliposoma mapokezi yale akawa yeye kweli ameweza, amesomeshwa na akamaliza, akatakharaja, akarudi kabisa, degree yake iko sawa, na labda akapewa mumtaz. Mfano, mtu asomeshwe moja kuongeza moja ni tatu, 1 plus 1 égale 3. Amesomeshwa hilo shule na akaenda kwenye mtihani akaulizwa moja kuongeza moja ni ngapi, akaweka tatu, akapatia mtihani wake na akarudi na shahada. Alafu amkute nje pale maskini mzee hajasoma, lakini afahamu kwamba moja kuongeza moja ni mbili. Huyu mzee hata afanye jitihada ya aina gani kumuelewesha huyu aliyesoma na ana shahada yake kwamba moja kuongeza moja si tatu bali ni mbili, mzee hawezi. Hiyo huyu ni mjinga mbaya. Na ndio tatizo tunalo leo njiani duniani. Njiani hapa utawakuta vijana wenzangu, amekwenda jamia tu miaka 5, amekwenda university miaka hii 5, akatahasusi fani moja. Mtu amekwenda kusoma sharia miaka 5, akarudi huku akawaona watu wote wajinga, yeye peke yake ndo mjuzi. Kwani elimu miaka 5 kweli? Mtu amekwenda jamia miaka 5 akarudi, akamwambia mtu kama Sheikh Yusuf Miruho ambaye miaka yake ya elimu ni zaidi ya miaka yangu ya uhai wote, lakini kwa sababu mtu amekwenda jamia arudi, anasema Yusuf Miruho huyu mjinga bwana, huyo hajui. Sasa mtu kama huyu aliyetoka jamia, hata ufanye jitihada kiasi gani kumuelewesha kama Yusuf Miruho si mjinga, hawezi kumuelewa, hawezi. Hiyo huyu ni mjinga mbaya. Kwa hiyo kuna wajinga aina mbili, kuna yule mjinga aliyesoma na mjinga asiyesoma. Lakini sisi Waislamu twatakiwa tusiwe wajinga, twatakiwa sisi tuwe na elimu, tuambatane na wale walio na elimu, tufaidike kwao elimu, watusomeshe elimu, kwa sababu mtu mzuri mbora katika watu kama alivyosema Mtume ni muaminifu aliye na elimu, si muaminifu mjinga.